Mambo vipi, mambo ni aje, mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rich Mitindo, Jacqueline Wolper na Mange Kimambi bana. Sakata hili bana limekuwa na vuguvugu muda mrefu baada ya Mange Kimambi bana kuposti picha ya kwamba wawili hawa bana, Rich Mitindo na Jacqueline Wolper, wamebahatika kupata mtoto mwingine wa kike ambaye anaitwa P, lakini baba wa mtoto naye amekuja na kujibu sakata hilo ya kwamba bado mke wake hajajifungua, lakini Mange Kimambi naye akaja akajibu ya kwamba wanajaribu kutuaminisha kuwa Mange Kimambi ni mwongo kuwa hajajifungua bana. Mange Kimambi amekuja na kuthibitisha ya kwamba huyu Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wamebahatika kupata mtoto mwingine wa kike. Lakini twende tukanukuu nukuu ya baba wa mtoto amesema nini, afu tuje tumalizie na ya Mange Kimambi. Lakini Rich Mitindo aliweka picha ya akiwa na mke wake na mwanae, akasema kwamba asante Mungu kwa zawadi hii nyingine. Wakati tulipofikiria kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu kaonyesha miujiza yake na kutupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Karibu sana mwanangu, mama yako anakupenda sana pia mimi na kaka yako, maombi yetu yapo juu yako. Akamtagi mke wake, unaona, na akaweka emoji za shukrani bana. Wanamwombea sana aliomo tumboni kuwa mama yake bana, na yeye na kaka yake, inajulikana kama ni wa kike, kuwa wanamsubiri kwa hamu. Lakini Mange Kimambi akaja akasema kwamba Wolper kashajifungua. Nimeona hii post ya Rich Mitindo anajaribu kuact kama vile Wolper bado ana mimba. Jamani, Wolper kashajifungua, kajifungua Julai 18, mtoto anakaribia kuota na meno sasa. Akaweka emoji za kulia, yani mtoto anakaribia kuota na meno sasa, akaweka emoji za kucheka mpaka analia. Lakini huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba walivyohangaika kuficha hiyo mimba ndo aje kuachia kabla hajazaa. Kashazaa zamani, ila ni vile Mange App mliharibu ile surprise factor ya kuwa na mimba mpaka kajifungua. Sasa wanajaribu kufanya kama vile mimi ni muongo. Jamani, Wolper kashazaa baby girl. Hizi hadithi zao, achana na hizi hadithi zao zingine na zingine nina ushahidi wa mpaka official doctor za Aga Khan. Ni vile tu nikiposti watu watapata taabu, matatizo. Ni vile tu akiposti watu watapata matatizo, lakini ana ushahidi mpaka wa Aga Khan, sehemu ambayo ni hospitali ambayo alijifungulia. Unaona bana, lakini watu mbalimbali walikuja kaanza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja wamefuatisha pole kwa boy na gelo. Wamefuatisha kweli boy and the girl, lakini huyu hapa na jina tunalijua Pascalina, na jina tunalijua anaitwa Pascalina, lakini ulishamaliza, hujawahi kutuangusha dada wa taifa. Huyu hapa alikuja akasema ulishamaliza, hujawahi kutuangusha dada wa taifa, lakini na kuamini dada yake, na kuamini dada yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema nikiripoti kutoka Marekani, mimi ni dada wa taifa bana. Akiripoti kutoka Marekani, yeye ni dada wa taifa. Lakini huyu hapa itakuwa tayari, maana Jacqueline hapendi kuwa wazi bana. Itakuwa tayari maana Jacqueline hapendi kuwa wazi. Dada, una wasiwasi gani? Sisi tunakuamini mbona? Dada, una wasiwasi gani? Sisi tunakuamini mbona? Hii app ni noma, hii app ni noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aminie wa wewe kabisa. Amini wewe kabisa. Lakini ni kweli bana, na tulishaenda kumuona mtoto ni baby girl. Ni kweli bana, na tulishaenda kumuona mtoto ni baby girl, lakini huyu hapa anakuamini bana. Lakini huyu hapa anashangaa huku tulishachagua hadi jina, wao wanazuga nini sasa? Huku tulishachagua hadi jina, wao wanazuga nini sasa? Lakini wanatumia nguvu nyingi sana kukushusha. Wanatumia nguvu nyingi sana kukushusha, lakini wewe umekomaa nao tu. Lakini hadi Wolper anacheka mida game. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na tulisha kubaliana jina likapita kabisa, anaitwa Paskazia bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nimeona hata Juma kaposti hongera baby girl bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na kuamini dada yake mchawi wa Kalaba. Na kuamini dada yake mchawi Kalaba, eh? Unamfahamu mchawi Kalaba wewe? Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawaidha mimi na wewe, tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba uguse maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Asante.